BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kuna suala la mashairi na kuna suala la mziki. Kwenye mashairi, Waislamu wote wanakubaliana kwamba mashairi ni jambo halali na linafaa. Si washairi wote wanazungumza hekima, na washairi wengi hawazungumzi hekima, wanazungumza upuuzi. Lakini wako washairi wanaozungumza nini? Hekima. Hasa mshairi akizungumza hekima, wewe unaweza kuichukua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la hikmatu dhalatul mu'min, hekima ni sawa na kitu kilichompotea Muislamu. Halafu sikiliza maneno ya mbele uyapige mstari. Ainama wajadaha akhadhaha, popote atakapoikuta aichukue. Sikiliza, ainama, popote, wajadaha, atakapoikuta, akhadhaha, aichukue huyu Muislamu hekima popote, ikiwa imetoka kwa mwimbaji.
Pote.
Hata Bob Marley ikiwa kaimba Buffalo Soldier in the land of America, stolen from Africa, brought to America. So kasema Buffalo Soldier, jeshi la nyati. Ikiwa umeona mle ndani mna hekima ndani ya uimbaji wa Bob Marley, chukua ile hekima, lakini
Popote.
umenifahamu? Na kuna hadithi nyingine inasema ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha, popote atakapoikuta yeye ndo mwenye haki zaidi ya kuchukua hekima hiyo kuliko mtu mwingine. Sasa kama mwimbaji kasema neno la hekima, wewe ukalichukua, utakuwa umekosea wapi? Swala la mashairi na hekima. Na Mtume salama akasema inna minashairi la hikma, hakika katika mashairi imo hekima. Wa inna minal bayani la sihra, na hakika katika fasaha kuna uchawi. Si uchawi wa kumroga mtu, uchawi wa kumvuta mtu akakusikiliza. Sasa sisi tunataka tuwavute watu wote, mpaka hao mnaowaona nyinyi kuwa ni hawana maana, tunataka watusikilize. Sasa tunafanyaje? So lazima tutengeneze mbinu za kuwafikia. Lakini suala la vinanda ndo lenye mjadala kwa wanazuoni, na wengi wanasema vinanda havifai. Na suala la mkusanyiko sasa, pale unapofanyika ule mziki na wanaume wanawake na yanofanyika pale, hivi bila shaka yote ni haramu kwa mujibu wa mikusanyiko. Lakini yale mashairi kama mashairi, sasa watu wetu hao, unaona, ndio maana nikajaribu pale pale kuingia kati kusema, ye ukisoma mashairi nakwambia umeimba. Hasa naona usoma kasida umefanya nini? Na wengine wana vinanda mle ndani. Sisi tumeyanukuu mashairi tu ya mtu, tayari mwingine anakurupuka shehe kaimba kwa kutaja mashairi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ushairi wake maalum. Hassan bin Thabit alikuwa mtunga mashairi. Ka'b ibn Zuhairi akaja baadaye akamtungia Mtume mashairi. Mashairi yametungwa kwa ajili ya kuhamasisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katungiwa mashairi, kapokewa kwa mashairi. Tena shairi litakuwa na tatizo gani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinukuu mashairi ya watu waliotangulia, akiwemo Antara bin Shaddadi, akiwemo Zuhair bin Abi Sulma, kanukuu mashairi yaliyotangulia, na alikuwa ananukuliwa mbele yake na anakubali. Na wengine wamekufa makafiri kabisa na mashairi yao kayanukuu. Sasa kunukuu shairi la Feruzi ambaye tena pia ni Muislamu na kazungumzia madhara ya ukimwi, tena tatizo litakuwa liko wapi?
Shida wakati mwingine mambo ya mitandao haya. Kwa mfano si umemtaja Bob Marley hapo, mtu mwingine atachukua pale Bob Marley, ukisikiliza nyimbo ya Bob Marley wewe ichukue. Bob Marley atachukua hapo.
Hatujasema hivyo. Sisi tunasema hekima popote utakapoikuta ichukue. Na wewe Muislamu ni haki yako zaidi kuchukua hekima popote. Na ndo maana dunia leo ukakuta tuko mashehe wa aina tofauti. Kuna mashehe tukizungumza kila mtu anakusikiliza, na kuna mashehe ukizungumza wanakuja watu maalum tu wa kukusikiliza. Sisi hatusemi kuwa huyu bora kuliko yule, tunasema namna ya kufikia umma. So radio yako hii tu tuko tunasemwa sisi, kwa nini tunakuja kufanya kipindi cha dini? Sasa hivi hao wenyewe wanapiga simu sasa hivi kuja kusikiliza radio hii katika kipindi cha dini.
Ndio.
Sasa tunatumia vizuri wakati.